Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana RAYVANNY Vanny Boy ameweza bwana kumjibu Mange Kimambi. RAYVANNY Vanny Boy ameweza kumjibu Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kukosoa wote ambao wanamkubali Rayvanny kwamba jamaa amefanya vizuri sana huko Albania. Unaona bwana, kuonekana watu wanamshangilia, watu wananyanyua mikono juu, wana count 1 to 10, unajua zile. So watu wengi sana wameweza kumsifia kwamba jamaa ameua, lakini Mange Kimambi amekuja na kusema Watanzania acheni kuwa jinga, acheni kuwa pumbavu. Hiyo show sio ya Rayvanny, yeye kapewa tu mwaliko, kulikuwepo na wasanii wengi. Anasema sisi bado hatujafikia hiyo stage ya kujaza sehemu kama hizo, lakini watu wakamwambia sisi hatujaongelea kujaza jamani, sisi tumeongelea jinsi ambavyo Rayvanny ameconnect na mashabiki zake, Rayvanny anavyokubalika Albania, akuwainua mashabiki mikono na kuambia wa count si kitu cha kitoto. Uwanja mzima wote uinue na kuanza kukupigia wewe makofi, inakuwa sio kitu cha kitoto. Sasa Rayvanny baada ya kuona Mange Kimambi ameweza kumpiga majungu, amekuja hapa Rayvanny na kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story kwa kusema kwamba kuna muda acheni kuona Watanzania au East Africans tumeumbiwa kuimbia viti tu jamani. Yaani kuna muda acheni kuona Watanzania au East Africans tumeumbiwa kuimbia viti tu jamani, au kuimba sebreni au kuimba kwenye mabaa kama mlivyozoea kutucheka ndo mfurahi. Anasema na ndio huwa mnapublish sana hizo mambo. No jamani, msikariri. Anasema hata mnaowasifia kila siku wanakuaga na watu wengi tu. Anasema wanakuaga na watu wengi tu siku ya hizo show wanazozifanya. Anasema ndio huwa wanafanya zao wenyewe, ila nyingi sana wanaalikwa na mnaziposti, mnasifia kweli kweli, lakini kila siku mnauliza hivi Bongo mnafeli wapi? Sikatai kuandaa show ni sawa, but wasanii show zetu ni lazima tualikwe. Yani watu watuite sisi tukaimbe kama jinsi ambavyo tunaalikwa kwenye Wasafi Festival, kwenye Fiesta, kwenye Mziki Mnene, kwenye Sauti za Busara, Yanga Day, Simba Day, anasema za vyama vya siasa au event yoyote ile lazima uitwe. Sasa shida iko wapi jamani mimi kuitwa Albania? Shida iko wapi mimi kuitwa Albania? Anasema kwamba hata wasanii wengine hao magiant wakubwa, kuna show zingine wanaalikwa na mnaziposti, mnashangilia. Kuna show zao sawa wanaziandaa wenyewe, lakini hata hizo show wanazoziandaa wenyewe hawawagi peke yao, wanakuaga na wasanii wengine kibao. Anasema sema sio kila show lazima utaenda utakapoalikwa tu. Anasema kwamba ukihitajika utaitwa. Anasema chuki hazijengi jamani, let's push muziki wetu. Global way, hashtag global way. Hapa mwishoni amemalizia kwa kusema kwamba sio kila show utaenda tu, ukihitajika utaitwa. Unaona bwana, sio kwamba eti show ya Burna Boy na wewe umejipeleka, hapana, ila ukihitajika utaitwa. Yakaja akasema wabongo wanakera sana, unaenda kupiga show mbele za wazungu tupu zaidi ya watu 30,000, alafu mtu anakuja kirahisi tu anasema show za kubebwa. Hivi mpaka ubebwe unadhani ni rahisi? Hao kwamba hao kina Burna Boy show ngapi wamebebwa? Ukiona Burna Boy anapiga show ambayo ina wazungu tupu ujue kaitwa kama alivyoitwa Rayvanny. Show za Burna Boy ambazo ameandaa yeye mwenyewe hazinaga wazungu tupu, zaidi huwa ni Waafrika huko. Anasema kwamba zaidi huwa ni Waafrika wa huko na watu wenye asili ya Afrika. Tumpeni maua yake Rayvanny bwana. Anasema na wasanii wengine wakaze na wao wabebwe kama anavyobebwa mpaka kuwa hapo alipo. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba waambie mimi nashangaa sana. Yaani wanapenda kusifia wasanii wa nje sana yani na kuwaponda wa kwao. Huyu akaja akasema kwamba una uhakika hizo show za Burna Boy waga hazina wazungu?
Pia akaja akasema wazungu wanakuwepo kwenye show zake, lakini ni wachache, ndio maana hata huwa hawaonekani. Burna Boy hawezi kujaza show yake wazungu tupu, bado mziki wake haujafika kiasi hicho mzee mwenzangu. Ni wabaguzi mpaka upate show zao walizoandaa wenyewe ndo utawakuta kama wote. Lakini hao unaowaona Otuo anasema kwamba ni wamekuwa inspired kupitia marafiki zao wa Afrika wanaokaa nao huko. Anasema show za Burna Boy yeye wazungu tupu yoyote ile, kwamba show ya Burna Boy yenye wazungu tupu yoyote ile uliwahi kuionea wapi? Ni kama tamasha, kwamba ukiona hivyo jua labda ni tamasha ameitwa kama RAYVANNY alivyoitwa. Mfano ni ile amepiga New Zealand mpaka anawarusha wamevua mashati na hawanaga haina wazungu, kwamba hawanaga yana wazungu, ila uwakusanye Mwafrika peke yako ni kisanga babu. Okay, sawa. So huyu hapa anamaanisha kwamba ukiwa na wazungu kwenye show yako wanavaibika kweli kweli na wewe, lakini kuwakusanya ndo shida. Yakaja akasema brother RAYVANNY, hujaiona show ya Wizkid juzi pale London uwanja wa Spurs? Anasema kwamba show ambayo bei yake yenyewe na uwanja wote, kwamba show ambayo peke yake ye mwenyewe na uwanja wote umejaa. Anasema sisi sio kwamba tunasema tunawasema bali tunaongelea kilichopo na ndo uhalisia. Wenzetu wametuacha mbali sana. Anasema kwamba upo kaka. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kumbe rafudhi yako ni mbaya hivi. Kuna tofauti ya mkutano na mkutano wa Tundu Lissu ambao atahudhuria Marekani, utakaoandaliwa Marekani, na matangazo ya seme Tundu Lissu atahutubia Washington DC Jumanne, na watakaokuja watakuwa wanakuja kumsikiliza Tundu Lissu. Pakijaa maana yake Tundu Lissu ana watu, lakini kuna mkutano wa Biden Washington DC, Tundu Lissu ataalikwa kuhutubia dakika 3. Hataweza kusema Tundu Lissu kajaza, kwamba hautaweza kusema Tundu Lissu kajaza. Hatuna chuki, lakini tujifunze kutofautisha kati ya bwana harusi na mwalikwa kwenye harusi. Huwezi alikwa harusini alafu ukasema harusi ni yako imefana. Anasema soma Mange Kimambi hapo sahihi, wala hakuna chuki yoyote. Na mwisho mnaosema jamani RAYVANNY ni handsome asiandike muna sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba leo si ndio leo jamani, leo si ndio sikukuu ya mpira kitaifa. Basi leo kabla ya kutimba uwanjani hakikisha umesikiliza vizuri anthem yetu tukaishangilia. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema hapo umenena sasa, chui wa bongo ni wajinga sana, wanachuki mno. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.